Ndugu yangu, usipende kushika vitu vya watu au kuvimiliki hovyo hovyo, sababu huwezi jua hicho kitu cha mtu ambacho alichokupatia au ulichochukua kimebeba kitu gani, lakini pia huwezi kutambua ya kwamba kimebeba maagano ya aina gani. Na unaweza ukashangaa katika maisha kuna muda ambao ikakutokea ukawa unafuatwa na wafu ovyo ovyo au mizimu ya ajabu ajabu na ukashindwa kuelewa ni kipi kilichotokea, lakini ukweli wa mambo huenda vitu ambavyo unavyovimiliki labda mojawapo ikawa ni kitu ambacho kinawafanya waweze kukufuatilia. Bwana, isikutishe sana, kwani ndani ya hii filamu utakwenda kushuhudia maisha ya bibie mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Yeori yanaharibika baada ya kuweza kuchukua mkufu ambao ulikuwa unamilikiwa na rafiki yake. Rafiki yake huyu ambaye aliweza kupoteza maisha kwenye ajali ya gari ambayo aliweza kuipata pamoja. Mzimu huu ulikuwa hauhitaji kabisa bibie huyu aingie ndani ya mahusiano, lakini siku zilivyozidi kwenda, bwana aliweza kuingia kwenye mahusiano pamoja na mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Jogu. Bwana, mahusiano yao yanaingiwa dosari baada ya mzimu wa rafiki yake kuweza kuingia kati. Bwana, nini kitaendelea? Filamu inakwenda kwa jina la Spellbound na hapa lakini kabla sijaendelea, kama utakuwa unahitaji filamu kama hii ambayo haijatafsiriwa au iliyotafsiriwa ikiwemo pia series kalikali, e bwana, wasiliana nasi kwa kutumia namba ya WhatsApp unaiona hapo juu, lakini pia unaweza ukabonyeza linki kwenye description box, pia ndani ya comment section, e bwana, ukaja tukaweza kuelewana vizuri ndani ya WhatsApp. Gharama yake ni ndogo sana, lakini pia ni bei nafuu. Na nipende pia kuwajuza wale ambao walikuwa wanahitaji tuweze kurecap series ambayo ilikuwa inatambulika kwa jina la Merlin. E bwana, kutokana na issue ya copyright kuweza kuirecap hii series inakuwa ngumu, lakini pia kama utakuwa unahitaji sana hii series, basi unaweza ukawasiliana nasi kwa namba hiyo ya WhatsApp, nasi tunaweza tukafanya transaction kwa ubora zaidi. E bwana, maneno machache, burudani zaidi. Tuendelee na filamu. Tunaianza filamu yetu katikati ya mtaa mmoja, tunakutana na mwamba mmoja ambaye yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kuweza kufanya mazingaombwe. E bwana, huyu mtaalamu anajulikana kwa jina la Jogu. Leo katika kazi yake hii, bwana, kuweza kujitafutia riziki, aliweza kufika bibie mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Yeori. Bibie huyu bwana, japokuwa watu wote walikuwa wanafurahi kutokana na kile ambacho alikuwa akikifanya huyu mwamba, yeye alikuwa ametulia tu, yani hatikisiki wala tabasamu. Na baada ya ile show bwana, mtaalamu wetu Jogu aliamua kuweza kumfuata huyu bibie, na hapa ndo kawa mwanzo wa bibie Yeori pamoja na mtaalamu wetu Jogu kuweza kufanya kazi, kwani hapa waliweza kutengeneza show ambayo watu walikuwa wanalipa pesa kwa ajili ya kuja kuangalia mazingaombwe. Na hakika hii show bwana ilikuwa inapendwa na watu wengi, lakini pia iliweza kuingiza mkwanja wa kutosha. Bibie Yeori naye akiwa moja kati ya team members kwenye hii show ya mtaalamu wetu Jogu. E bwana, japokuwa alikuwa anaingiza mkwanja wa kutosha, lakini huyu bibie alikuwa anaishi maisha ya upweke sana, sababu sehemu ambayo alikuwa anakaa alikuwa anaishi yeye peke yake. Na japokuwa hii nyumba ilikuwa na vyumba vizuri, lakini pia vitanda vya kutosha, bibie huyu alikuwa halali kitanda, bali alikuwa analala ndani ya hema. E bwana, ni jambo gani ambalo linamfanya huyu bibie aweze kulala ndani ya hema? Tutapata kuweza kufahamu zaidi pale mbeleni. Lakini pia japokuwa bibie huyu alikuwa analala ndani ya hema, bwana, wakati wa usiku alikuwa anafuatwa na mizimu ambayo ilikuwa inamsumbua sana huyu bibie, kupelekea mpaka kuweza kushindwa kupata usingizi vizuri. Lakini pia huyu bibie, mama yake mzazi pamoja na mdogo wake mmoja wa kike, kwa sasa alikuwa amemkimbia, kwani alikuwa amehamia katika nchi ya Norway sababu ya majanga ambayo bibie huyu aliyokuwa nayo, majanga ya kuweza kufuatwa na watu ambao walishapoteza maisha. Hivyo jambo la kuweza kukimbiwa na kila mtu bibie huyu limemfanya kuweza kuzoea mpaka kupelekea kuishi maisha ya upweke sana. Lakini wafanyakazi wenzake wakawa wanajiuliza sana ni kwa nini bibie huyu hata wakati wa kula alikuwa anajitenga peke yake. Hivyo siku hii ya leo bwana, mtaalamu wetu Jogu aliweza kumshawishi sana huyu bibie aweze kutoka kwenda kupata chakula cha jioni, na baada ya kuweza kushawishika kwa kutosha bwana, bibie huyu aliweza kukubali. Lakini baada ya kuweza kufika kule, bibie huyu aliweza kupiga kalinya, ikampelekea mpaka kuweza kuchana shati la mtaalamu wetu Jogu. Asubuhi na mapema, Jogu aliweza kumpigia simu bibie Yeori na kuweza kumwelezea kile ambacho kilikuwa kimetokea usiku wa jana. Lakini maongezi haya bwana anakatishwa na mizimu ambayo ilikuwa inatokea kwenye nyumba ambayo alikuwepo bibie Yeori. Kitendo hiki kikamfanya mtaalamu wetu Jogu kuweza kufunga safari mpaka sehemu ambapo alipokuwepo huyu bibie. Lakini baada ya kuweza kufika hapa, kipindi ambacho alikuwa anaendelea na story bwana, ghafla aliweza kuona mzimu wa mtoto mmoja wa kiume. Bibie Yeori alikuwa anatambua kwamba ule ulikuwa ni mzimu, lakini mtaalamu wetu Jogu yeye alikuwa atambui, hivyo akaanza kucheza naye. Lakini pia hata baada ya kuweza kuondoka na kufika nyumbani sehemu ambapo alipokuwa anaishi bwana, ghafla akaanza kusikia vitu vya ajabu, yule mtoto akipita kutoka upande wa kwanza kuelekea upande mwingine kwa spidi kali. Jambo hili likamfanya mtaalamu wetu Jogu kuweza kumpigia simu bibie Yeori, na baada ya huyu bibie kuweza kufika sehemu ile bwana, alifanikiwa kuweza kumwona yule mtoto akiwa amemng'ang'ania mtaalamu wetu katika mgongo wake.
Na baada ya Yeori kuweza kushika mkono wa huu mzimu, bwana aliweza kugundua ya kwamba kumbe mzimu ule ulikuwa unamhitaji bibie huyu pamoja na mtaalamu waende wakamsaidie baba yake ambaye alikuwa amepata ajali pembeni kidogo ya sehemu ambapo alipokuwa anaishi. Yeori na Jogu baada ya kuweza kusovu hili tatizo, bwana bibie huyu pamoja na mtaalamu wetu akaelekea paka katika mto mmoja, na baada ya kuweza kufika hapa, Yeori akaanza kumwelezea mtaalamu wetu Jogu kisa cha yeye kuanza kuona watu ambao walishapoteza maisha. Yeori anasema miaka kadhaa iliyoweza kupita, yeye pamoja na marafiki zake, kipindi ambacho alikuwa anafunga safari, wakati huu bibie huyu alikuwa yupo high school. Bwana, kwa bahati mbaya gari lao liliweza kupata ajali na kuangukia ndani ya huo mto, na hakika siku hiyo watu wengi waliweza kupoteza maisha, na mmoja kati ya mtu ambaye aliweza kupoteza maisha siku hiyo alikuwa ni rafiki wa bibie Yeori ambaye alikuwa anatambulika kwa jina Johi. Na bibie huyu Yeori anasema ya kwamba siku hiyo watu walidhani ya kwamba amekufa, lakini aliweza kuliepuka janga la kuweza kuondoka duniani baada ya mtoa huduma ya kwanza kuanza kumpatia yeye huduma ya kwanza kabla ya bibie Johi. Bibie huyu anasema ya kwamba haelewi ni kipi kilichoweza kujiri, lakini watu wengi ambao waliokuwepo katika lile tukio wanasema ya kwamba kitu kilichomfanya yule mtoa huduma ya kwanza kuanza kumhudumia yeye ni sababu bibie huyu mwili wake uliweza kuonyesha ishara ya mwanga. Hivyo Yeori anamaliza story na kusema ya kwamba kuanzia siku hiyo akaanza kuwa anaona watu ambao tayari walishapoteza maisha, lakini pia hata mzimu wa rafiki yake Johi. Bibi huyu baada ya kuweza kumaliza kutoa ile hadithi, bwana yeye pamoja na mtaalamu wetu Jogu akatokea kuwa marafiki wa karibu sana, lakini pia kwa kuwa mama yake na Yeori alikuwa anahitaji huyu bibi aweze kupata mwenza kuishi naye, hivyo akaanza kumtafutia watu wa kuweza kukutana naye, yani blind date. Na katika hizi harakati bwana mtaalamu wetu Jogu akaweza kumpatia support, na siku moja baada ya kuweza kupiga story sana pamoja na mwamba mmoja ambaye yeye alikuwa amefika hili eneo kwa ajili ya kwenda blind date pamoja na huyu bibie, na huyu mwamba kipindi ambacho alikuwa anaelekea sehemu ya parking kwa ajili ya kuweza kulisogeza gari ili waweze kuondoka hili eneo, bana uso kwa uso aliweza kukutana na mzimu wa bibie Johi ambao uliweza kumtishia huyu mwamba na kumpiga mikwara ya kutosha, hivyo ikapelekea mahusiano ya bibie pamoja na huyu mwamba kuweza kusambaratika. Bado hatujaweza kuelewa ni kwa nini Johi anaendelea kumfuatilia bibie huyu Yeori. Je, atakuwa na kinyongo sababu yule mtu wa huduma ya kwanza alianza kumhudumia kwanza rafiki yake kabla yake, au atakuwa na jambo lingine linaloweza kumfanya aweze kumfuatilia huyu bibie na kumpa maisha magumu kama haya? E bwana, tuendelee na kitasa, tutaweza kuyapata majibu hapo mbele zaidi. E bwana, kitendo hiki kampelekea mtaalamu wetu Jogu pamoja na bibie Yeori kuwa na ushikaji wa karibu sana. Na siku moja baada ya kuweza kupiga gambe, bwana bibie huyu pamoja na mtaalamu wetu Jogu aliweza kuelekea mpaka sehemu ambapo alikuwa anaishi huyu mwamba, na kipindi ambacho alikuwa amelala bwana, wakati wa usiku, ghafla mzimu wa bibie Johi uliweza kufika pale na kuweza kumtisha mtaalamu wetu Jogu, lakini bibie huyu kwa kuwa tayari alishazoea haya mazingira aliweza kumziba macho mtaalamu wetu, na baada ya ule mzimu kuweza kuondoka bwana, hapa aliweza kuelekea upande wa nje. Bibie huyu akaanza kumpa faraja mtaalamu wetu ili angalau aweze kurudisha tabasamu lake. Lakini pia hapa tunaweza kupata jibu lingine juu ya bibie huyu, kwa nini huwa anapenda sana kuweza kulala ndani ya tenti. Bibie huyu anasema, anamwambia mtaalamu wetu ya kwamba huwa anapenda sana kulala ndani ya hema sababu humo mzimu wa bibie Johi huwa hauna uwezo wa kuweza kumfuata, sababu mzimu ule mara nyingi huwa unatokea sehemu ya juu, lakini pia sehemu ile huwa analala kwa amani tele. Hivyo siku hii ya leo yeye pamoja na mtaalamu wetu Jogu waliamua kutengeneza hema na kulala pamoja. Ebana, asubuhi na mapema mpenzi wa mtaalamu wetu Jogu alikuja kuamsha, na hapa akaanza kumpatia maneno ya kashfa huyu bibie, kitu ambacho kikamfanya bibie huyu kuondoka hii sehemu akiwa na huzuni. Lakini kwa kuwa hata mtaalamu wetu Jogu alikuwa tayari alishampenda bibie Yeori, hivyo penzi kati yake pamoja na mpenzi wake huyu wa zamani likaweza kufa. Lakini siku hii ya leo wakati wa jioni bwana, kipindi ambacho huyu bibi alikuwa yupo sehemu akiangalia mazingaombwe, bana, ghafla mzimu wa bibie Johi ukaanza kumfuata tena na kumtishia. Kitendo hiki kampelekea huyu bibie kuweza kupanda mpaka juu ya ile stage, na baada ya kuweza kufika pale, mzimu wa huyu bibie bwana ukaanza kumfanya kitu mbaya, yani ukaanza kumtembezeshea mikono mingi mingi, na watu kwa kuwa alikuwa anaendelea kuweza kushangaa bwana, ghafla aliweza kufika mtaalamu wetu Jogu na kuweza kuunganisha hili tukio, kutengeneza tukio fulani ili iweze kuonekana kama vile ile nayo ilikuwa ni sehemu ya maigizo bwana. Baada ya pale penzi kati ya Bibie Yeori pamoja na mtaalamu wetu Jogu likaweza kushamiri. Na siku moja baada ya kuweza kutumia usiku mzima, kipindi ambacho mtaalamu wetu Jogu alikuwa anaondoka hili eneo, ibana mzimu wa bibie Johi ulikuwa juu kabisa, ukimwangalia bibie Yeori pamoja na mtaalamu wetu Jogu kipindi ambapo alikuwa anaagana. Ibana Jogu kipindi ambacho alikuwa anaelekea katika majukumu yake, huku upande wa nyuma bibie Yeori katika tafuta tafuta yake bwana alifanikiwa kuweza kuona moja kati ya mkufu ambao ulikuwa unamilikiwa na bibie Johi. Na hapa tunaanza kupata kumbukumbu ile miaka kadhaa iliyoweza kupita siku ile kabla ya lile gari kuweza kupata ajali. Mambo alikuwa kama hivi. Johu bwana alikuwa na mkufu fulani ambao yeye anadai alikuwa amepewa na marehemu bibi yake. Mkufu huu alikuwa ameambiwa aweze kuvaa shingoni na asiweze kuvua hata siku moja, lakini siku hii ya safari bibi Yeori alimuomba sana Johu aweze kuvaa ule mkufu wake, lakini Johu aliweza kumkatalia. Na baada ya bibi huyu kuweza kuombwa sana bwana, Johu aliamua kuweza kumpatia mkufu ule bibi Yeori, lakini baada ya Wole tu kuweza kuvaa ule mkufu bwana, ile gari iliweza kupata ajali. Na mtoa huduma ya kwanza baada ya kuweza kufika pale bwana aliweza kumwangalia bibi Yeori katika kifua chake. Mkufu ule uliweza kutoa ishara ya mwanga bwana, hii ikampelekea huyu mwamba kuweza kumsaidia Yeori na kumwacha Johi. Hivyo hapa bibi Yeori akapata kutambua ya kwamba kumbe sababu ya Johu kuweza kumfuatilia kila pande kwenye maisha yake ni kwa kuwa bado anamiliki ule mkufu ambao aliweza kumpatia siku ile. Hivyo hapa bwana bibi huyu akaamua kuelekea mpaka sehemu ambapo Jogu alikuwa anafanya mazingaombwe, kwani alitambua kabisa kwamba siku hii ya leo bibie Johi atakuwa amefika ili eneo ili aweze kumaliza Jogu. Bwana, varangati la siku hii ya leo Johi alifanikiwa kuweza kumwangusha mtaalamu wetu Jogu, lakini pia aliweza kumfungia bibie Yeori ndani ya kabati ambayo alikuwa limejazwa maji, na hii ilikuwa mbele ya wananchi wakishuhudia show live. Bwana, pindi ambacho Yeori alikuwa amefungiwa ndani ya hili kabati aliweza kumvisha ule mkufu wake bibie huyu Johi. Hii ikampelekea bibie huyu kuweza kufunguliwa kutoka kwenye yale maji. Na hapo unaweza ukasema ya kwamba kuanzia siku hiyo bibie huyu Johi hatakuwa na uwezo wa kumfuatilia tena bibie huyu Yeori. Bana, hii ni happy ending, yani mtaalamu wetu Jogu pamoja na bibie Yeori wao mahusiano yao ya mapenzi yanazidi kushamili, nasi tunafika mwisho wa picha yetu. Lakini kama umependa video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali kila siku.